Yaani mpaka najuta muda mwingine kuomba ushauri kwa marafiki ambao mfyatu mfyatulile. Yaani mimi nikaona nimuite rafiki yangu anisaidie. Nipeleke kwa wazee wenye nongo, wazee wenye visilani, wachawi, mara sio mganga ule ni mchawi. Wenye roho mbaya walikuwa na wenyewe wanasikilizia mtu tu aje kwenye mfumo. Na mimi nikajaa kweli. Sema ngoja nikaanze na yule mzee Kipala yule. Na tumasharubu kwa mbali naona. Ngoja nimkaribie nianze naye huyo. Nianze kuwapunguza mdogo mdogo. Mwana nitafanyeje sasa? Yaani nimeshachomwa, nimejaa kwenye mfumo vizuri mwenyewe. Yaani bila hata, yaani kama vile kusukuma mlevi tu, anaanguka mwenyewe. Yaani hao wenye daradara kuna muda unajikuta sijui manani. Unakuta mchana huu wenyewe vimeenda kula, vinatuacha sisi hapa basi tupeleke kwanza, si ndio tunawavipa hela ya kula. Ila mta mwingine na mimi nitumiage akili. Napendeza hivi afu nakosa ka usafiri. Na nikichelewa leo sijui mama Mwita atanifanyeje, maana mama Mwita kwa kupigiza kelele. Yaani mama Mwita mwanamke sijui nilimtoaga wapi, yani utie fyenge. Yaani kutwa tunakutana na vurugu. Sasa hapa leo naenda kule, sijui itakuwaje. Na nikifika tu mimi ni kujifungia na kuziba masikio. Na yule mwanamke ni mpaka na wewe oni yako utafikiri oni ya Mary. Kelele tu.
Mbagala tunaenda.
Nani kakwambia mimi nakwenda Mbagala? Mimi naona muonekano wa kwenda Mbagala. Emu tie fyenge, peleka gusi lako huko, peleka guta lako huko. Mimi napanda gari zinazoenda mjini na kwenda sehemu nzuri nzuri. Mimi hakunipeleka huko. Watu wengine wanakuwa natafutaga tu mtu useme upasuke kichwa. Kuna mimama Mwita kumbe iko mingi huko.
Mzee Kipala, shikamoo.
Na wewe mzee Kipara baba yako unakuja unaparukia watu na waita Kipara. Kwani Kipara nimwambia ndio jina langu? Sasa mzee mimi ndo maana sijakujua jina lako. Ndio nimekuangalia muonekano wako, nikaamua tu nitafute jina la kianzio la salamu tu. Ndio nikakuona na Kipara hapo. Au ningesema sasa mzee Masharubu mwenye kipara, au ningesemaje sasa, kwa sababu nikikuangalia una kipara na una masharubu. Sasa mimi ningejuaje kama wewe unaitwa nani wakati una kipara na nitumie hilo jina? Kipara cha fyenyeke. Kwa hiyo sasa umeoneko umevuteko mabangi yako huko, ukaona utafute mtu akuja kumpumzikieko, ukaona ni mimi sasa. Kwa umetoka ulikotoka huko, umekosa watu wa kwenda kuwapumzikia na mibangi yako kichwani, ukaona ukurupukie mtu tu, umekuja kuja hapa unaanza tu, oh, sijui shikamoo mzee Kipara. Mzee Kipara akakwambia nani mimi naitwa mzee Kipara? Kwani kuna ulazima wa kuja kunisalimieko? Kwani shida ni nini sasa? Ni lazima unijue au lazima ujue jina langu au nisalimieko? Hizo bangi zako kijana, kama umevuta, mimi nimeshavuta sana. Nimevutia mpaka masikioni. Unanielewa kijana? Basi nashukuru, naomba tu angalau nikupe tu mkono nikuage. Yaani iwe amani tu, yani ni peace tu, kwa sababu sisi wote ni binadamu na binadamu tunatakiwa tupendane. Kwa hiyo tupeane tu mkono kama ishara tu ya upendo basi, alafu mimi nashika zangu na wewe uendelee na kwenye hichi kituo chako cha makande. Yaani kijana una bahati. Yaani una bahati umejishusheko. Kwa sababu uko umejizima data na mimi ningejizimeko data, sijui hapa kungekuwaje, kusingetosha. Kwa sababu kwanza umekuja umenikuta na hasira zangu umenikurupukia, nimevurugwa huku na kule, maisha yenyewe yananichanganya nyumbani ya kueleweki na huku nako nakuja kunivuruga. Sasa kwa kuwa umejueko kwamba ni bangi zako, na unavyojua sisi watu wa Mara tunatafutago sababu tu. Yaani ukileta za kuleta tu tunakukata kata mapanga mula tunakiefyenge kila kitu tunatawanisha. Lakini kwa kuwa umechagua amani, hamna shida, mimi mkono nitakupa kwa sababu wote ni Watanzania na umejishusheko. Unanielewa kijana? Hamna shida tu, mkono huu hapa.
Haya, mimi naondoka mzee.
Haya, vipi? Maana hujaniambia tu umetoka kumekuja ghafla umepanda kwenye gari hapa. Haya, hem niambie. Vipi, umefanikisha ulichokifanya? So tu umekuja tu hapa ukuta amekushinda huko, unajileta tu hapa unisumbue sumbue. Tunazunguka na choma mafuta bure. Kumbe we mwenzangu zoba tu umezubazuba kama litaila. Haya, hem niambie kwanza, vipi umefanikisha matokeo, umeanza kuyaonaona au bado tuko tu hapa tunadeki bahari?
Sasa mimi kwa nimiwa na kazi mbovu. Mi tayari pale. Nimefika nimemzingua zingua yule mzee, nimefika nimemcharua kwanza, alafu nikajishusha kama vile nataka ugomvi uishe nini. Akanipa mkono akajaa kwenye mfumo hapa hapo baba. Pa. Kumshika tu hivi mkono kumwachia, baadaye nikaanza kujihisi kama
Yani kameanza kutokeza fulani hivi, yani kama kameanza kanakuwa. Kwa hapo nadhani kumbe kadri inavyozidi kuwashika ndio unazidi kupata. Kwa hiyo inawezekana sasa kumbe tiba ndo hii hii. Hapo sawa sasa. Kama matokeo umeanza kuyaona kameanza kuotaota, hapo sawa. Ila sasa angalia usije ukanijumlisha ndugu yangu. Akili zako nazijua. Yaani akishauza unigusi, mimi niko tayari kujitolea tu nikuzungushe tu wapate. Ila usije ukaniingiza kwenye mfumo ndugu yangu. Yaani chonde chonde ndugu, yaani bangi zako ziwe na mipaka. Yaani kabisa ukiniona mimi uone kama unaona simba au yule mganga mwenyewe. Tafadhali ndugu yangu. Wasiwasi wako wa nini? Yaani ukionesha ushirikiano mambo yanaenda kama hivi, lakini usipoleta ushirikiano, baba lazima kwenye listi uingie. Kwenye hao wanne waliobaki, chunga sana na usi wema.
Kijana unanisikia?
Ndio nakusikia.
Bado wanye kijana, bado wanye.
Sawa, nitakamilisha leo.
Fanya kweli kijana.
Na wewe vipi ndugu yangu? Unaongea na nani? Wamefyekapo. Mama Mwita. Mama Mwita eh. We Mama Mwita. Wamefyekapo Mama Mwita. Ya yo yo yo. Wetie fyenge mtata mura. Wamefyeka. Mama Mwita. Mama Mwita haipo. Mama Mwita. Mama
Ehe, kumekucha utia vyenge mkono.
haipo.
Ah, nini ninachokulizako baba Mwita? Nipo jikoni kule mara nashangaa tu mtu oh, haipo sijui haipo sijui haipo mama mwi unariari yako. Niambie kimekutokeako nini sasa? Shababi kama wewe roho yani umekuja na fatiki kubwa. Hii haijawahi kutokeeko. Yaani nini nachokufanya mpaka unariaria mtu mzima unapigia hapo kelele? Haipo haipo kitu gani? Ah, nieleze haipo nini?
Mama Mwita haipo, Mama Mwita wameichukueko. Yaani Mama Mwita. Sijui Mama Mwita imekuwaje, Mama Mwita haipo. Yaani ninavyokuambia hivi Mama Mwita hamna kitu. Yaani ni kipara wamefyeka kama Mwita ni kipara. Mama Mwita sioni Mama Mwita. Mama Mwita sioni wameichukuepo. Wameichukuepo Mama Mwita, sijui hata wamefanyaje Mama Mwita wameibebeko.
Kwa baba Mwita, haipo haipo nini? Unasema kipara kipara ni kipara umenyowekwa hicho na kipara cha siku zote. Haipo nini sasa baba Mwita? Mbona ni vuruga yani kuta unakutoka tu na mazinga kila kitu unakutoka na mavitu mapya. Hii ni nini sasa? Unataka kunivurugepo? Haipo nini? Si usemeko kwamba haipo nini? Haipo kitu gani? Mimi nikuelewe nini sasa baba Mwita? Tulizana kwanza. Acha kulia, acha punguza wenge. Aniambie kwa haipo nini?
Shida yako Mama Mwita na wewe umekazeko fuvu. Mimi nakwambia haipo, yani wamefyeka, yani nyeti haipo, yani nyeti haipo kabisa Mama Mwita. Yani sina kabisa, yani nipo kama sanamu la nguo lile. Yani nipo hivyo hivyo Mama Mwita. Yani sijui hata imekuwaje kuwaje wamefyekepo Mama Mwita. Ndio maana nakwambia haipo, unataka niongeeje? Haipo Mama Mwita, haipo.
Nyeti haipo. Sasa umeichukua yani sijaeleweko. Yaani nyeti haipo, wameikata, wameifanyeje, yani wameichomoeko, yani wameifyatua, sijaeleweko baba Mwita. Yani haipo haipo kivipi? Mbona sielewi baba Mwita.
Mama Mwita nao usinivurugepo. We nimekwambia haipo, elewa haipo. Sasa unataka ko niongee nini ni unielewe? Nimekwambia haipo, haipo. Wamefyatuweko haipo, imeondokeko. Sasa unataka mimi nisemeje Mama Mwita? We elewa kwamba haipo, haipo Mama Mwita.
Sasa baba Mwita, msubirieko kwanza. Yaani unaposema haipo ina maana yani kweupe. Sawa, haya, tuseme kwamba ni kweupe. Sasa ni nini kilichokifanya ikachukuepo? Yaani ni nini sasa? Nani alikuibia? Kwani si lazima iwepo sababu? Niambieko. Kwani wewe ni nani ulikutana naye leo au ilikuwaje kuwaje paka yani ikawa haipo? Yaani haiwezekani tu from nowhere isi. Lazima kuna sababu. Niambie umemkorofisha nani huko au ulikamatwa huko tuna na mke wa mtu huko au ni nini baba Mwita?
Shida yako Mama Mwita na wewe akili zako za pumba, yani kufikiriaga tu uelewi. Sasa hebu nisikilizepo. Mimi nilikuwa nimetokeko kazini. Leo ilikuwa nimecheleweko kidogo. Sasa nimefikapo pale daradara ikawa shida. Kwa hiyo nimekaepo pale, ghafla akaja kijana, sijui akaniambia pia, sijui akaniambia ambia nini, akanivuruga, tukatupiana maneno pale. Mwisho wa siku tukaelewaneko. Sasa kwenye kupeana mkono baada ya hapo, yani nikajikuta tu kama vile nimesisimka, yani nguvu kidogo zikanisheko. Nikajua labda nikahoma. Ile naangalia hivi nakuta haipo Mama Mwita. Yani Mama Mwita haipo.
Yaani hajaniingieko akilini. Yaani mtu tu akushikepo mkono halafu haipo. Baba Mwita utakuwa kuna vitu na ficheko.